Msikilizaji na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Dunia Yangu. Mwandishi ni Mr. Raphael TZ, mimi ni Rebecca Barnabas. Na hii ni sehemu ya pili. Baada ya miaka ya changamoto za utotoni, maisha yalizidi kuwa magumu kwangu. Licha ya juhudi za mama, umaskini uliendelea kutawala maisha yetu. Hali yangu shuleni haikubadilika sana na nilianza kuhisi kuwa ndoto za elimu zilikuwa ndoto za mchana. Katika kipindi hiki nilihisi giza nene likitanda maishani mwangu. Hali ya shule ilikuwa mbaya zaidi kwangu. Watoto wenzangu walikuwa wameshazoea kuniangalia kwa dharau, kwani nilikuwa mtoto pekee katika darasa letu ambaye mara nyingi hakuweza kulipa ada kwa wakati. Kila mara walimu waliniita mbele ya darasa na kunidhalilisha kwa kushindwa kutimiza mahitaji ya shule. Nakumbuka siku moja nikiwa darasa la saba, mwalimu mkuu aliniambia kama mama yako hawezi kulipa ada, ni bora uachane na shule kabisa. Kauli hiyo ilinikatisha tamaa sana. Nilijua mama yangu alikuwa akijitahidi sana, lakini ukweli ulikuwa wazi kwamba hatukuweza kumudu gharama. Nilirudi nyumbani jioni ile nikiwa nimevunjika moyo. Nilimkuta mama akihangaika jikoni akiwa na maharage kidogo kwenye sufuria. Nilimwangalia kwa muda mrefu, nikajiuliza kama kulikuwa na maana ya kuendelea kumpa mzigo huu. Hatimaye nilisema, mama, acha tu, sina haja ya shule tena. Mama aligeuka kwa haraka na kuniangalia na kusema, hapana mwanangu, hilo halitakuwa chaguo. Hakuna kitu kizuri kinachopatikana kwa urahisi. Macho yake yalikuwa na uthabiti ambao nilikuwa sijawahi kuona hapo awali. Jamii yangu haikunifanya hali yangu iwe rahisi. Umaskini wetu ulikuwa dhambi machoni pa wengi. Majirani walitumia muda mwingi kumkejeli mama, wakimwambia kuwa hana maana ya kunisomesha. Unapoteza muda wako, mtoto huyu hatofika popote. Mmoja alisema siku moja, huku nikisikia kwa mbali. Hii ilianza kunivunja moyo zaidi. Nikaanza kujiuliza, je, nina thamani yoyote? Nilihisi kama maisha yangu yalikuwa tu mzigo kwa mama yangu na chanzo cha kudharauliwa kutoka kwa watu wengine. Kuna wakati nilitaka kuacha kila kitu kabisa na kwenda kufanya kazi za vibarua ili kuweza kusaidia familia yangu, lakini mama hakukubaliana na hilo. Alisema, kazi za vibarua haziwezi kubadilisha maisha yako mwanangu. Elimu ndio urithi pekee nitakaoweza kukupa. Hata hivyo, kwa muda mrefu niliendelea kuhisi kama giza nene limejikita mizizi maishani mwangu. Kwa mara ya kwanza nilikata tamaa kabisa. Siku moja baada ya shule, niliamua kwamba sitorudi tena shule. Nilihisi kuwa shule haikuwa mahala pangu. Watoto wenzangu walikuwa wakinicheka kila wakati niliposhindwa kujibu maswali darasani, huku walimu wakiendelea kunidharau. Nilihisi kama hakuna maana yoyote ya mimi kuhangaika. Mama aligundua hali yangu ya kukata tamaa. Jioni hiyo alikuja chumbani kwangu na kusema, mwanangu, najua una maumivu makubwa moyoni mwako, lakini kumbuka, hata ukikata tamaa leo, dunia haitasimama, mbali itaendelea bila wewe. Kauli hiyo ilinifanya nifikirie mara mbili mbili, lakini bado moyo wangu ulikuwa mzito sana. Niliamka siku iliyofuata na kuamua kwamba ningekaa mbali na nyumbani kwa muda mrefu. Licha ya hali yangu ya kukata tamaa, mama hakuwa tayari kukubali kushindwa. Alianza kuonyesha mfano wa watu waliopitia maisha magumu lakini walifanikiwa. Aliniletea simulizi za watu maarufu kama vile Nelson Mandela na wengine waliopitia changamoto lakini hawakukata tamaa. Mwanangu, alisema mama, kila mtu mkubwa aliyefanikiwa leo alianza kwa kupambana na changamoto. Usiache giza la sasa likazima mwanga wa kesho yako. Mama alinisaidia kurudi shuleni polepole. Alianza kwa kuninunulia sare mpya, ingawa zilikuwa za bei rahisi. Alianza pia kutafuta kazi ndogo ndogo za ziada ili kuhakikisha nalipa ada kwa wakati. Mabadiliko haya madogo yalianza kunipa mwanga mpya. Nilianza kuhudhuria masomo tena, hata kama ilikuwa kwa aibu kubwa. Walimu walianza kuona juhudi zangu na kunihamasisha zaidi. Rafiki mmoja ambaye ndiye alikuwa pekee alinielewa, aliniambia usikate tamaa, kila mtu ana nafasi ya kufanikiwa. Nilianza kubadilika kidogo kidogo. Nilianza kutumia muda mwingi kujifunza, nikitumia vitabu vya zamani ambavyo mama yangu aliuziwa kwa bei nafuu. Mara ya kwanza nilipofaulu mtihani wa darasani, niliona tabasamu la mama yangu. Hilo lilikuwa nguvu yangu. Nilipofika mwishoni mwa darasa la saba, nilikuwa nimebadilika. Sikuweza kufika kileleni kama wengine, lakini nilikuwa nimepata alama nzuri za kutosha kuendelea na elimu ya sekondari. Mama alinipongeza kwa juhudi zangu na kusema, mwanangu, huu ndo mwanzo wa safari yako, usigeuke nyuma tena mwanangu. Wakati huo nilianza kufahamu kwamba hata giza nene linaweza kubadilika kuwa nuru ikiwa mtu ana subira na juhudi. Maisha yangu yalijaa majaribu makubwa. Nilihisi kama ndoto zangu zilikufa, lakini mama yangu hakuwa tayari kuruhusu hali hiyo. Kupitia mapenzi na juhudi zake, mwanga ulianza kuonekana taratibu katika giza nene lililotawala maisha yangu. Je, ni nini kitaendelea? Kaa tayari kwa mwendelezo utakaokuja hivi karibuni. Na hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Dunia Yangu. Kaa tayari kuifuatilia simulizi hii katika sehemu ya tatu.